Saa hii nimekuja hapa bunge kuja kupeana petition yangu ya kwa bunge ya kupinga huu uchaguzi ambao gavana ameweza kuufanya, na nashukuru imeweza kupokelewa. Ni jambo la kusikitisha kwa kaunti yetu, hali tukijua sote ni kuwa kaunti yetu inaongoza kutoka kwa mkia. Kizungu tunasema it leads from the tail. Sisi Tana River yetu iko nyuma sana kimaendeleo, na kutokana na miaka 10 iliyopita, sasa tukienda mwaka wa 15 wa devolution, Tana River mpaka sasa hii mwananchi hajawahi kuona chochote. Kutokana na uongozi ambao wa mheshimiwa wetu Bwana Gavana Meja Gadae ambao tulikuwa nao miaka 5 iliyopita, ukweli ni kwamba hakuna kitu mwananchi ameona kutoka kwa serikali yake, hakuna kitu ambacho mwananchi amefaidi, na kitu ambacho kinatuuma zaidi ni kwamba yeye akiwa anaona kuwa mawaziri wake ambao amewarudisha wale wale kuwa walifanyika, tunashangaa sana. Bwana Gavana amerudisha mawaziri 6 ambao walikuweko katika muhula uliopita, na hawa ndo ambao waliangusha serikali yake, hawa ndo ambao waliofanyika hayaeleweki. Tukiangalia tukija kwa hospitali hakuna kitu tu, hakuna mahali popote ambapo unaweza kuona kitu. Zaidi ni kwamba bwana gavana amekosea zaidi kutuletea mawaziri watatu ambao inasemekana ni 30% ambayo wanatakana pengine waweze kutoka nje, lakini hii ya mawaziri watatu ambao ametupatia kutoka nje, sheria inasema kwamba mawaziri hao wawe wametoka within the locality of the county, wametoka ndani ya hii county. Bwana gavana anatuletea mawaziri ambao anawaokota, watu ambao anawaokota kutoka nje waje kufanya kazi katika kaunti yetu. Zaidi ya hapo ni kwamba ametuletea waziri wa finance mwanamke ambaye hatujui kuwa amemtoa wapi. Huyu waziri ambaye ametoka kutoka, alikomtoa kuja kwetu hapa, sisi tunakataa na tunasema kwamba hao mawaziri wote ambao list ambayo ameileta kwa bunge letu, wabunge wetu tunawaomba wasimame na sheria na wasimame na ukweli na haki kwamba hiyo list waikatae. Tukisema pengine hatuwezi kusema ni wote ambao hawakufanyika. Kuna wawili, mmoja au wawili ambao wamefanyika. Pengine nikisema waziri wa fedha amejaribu kiasi chake, lakini wenzake ndo wameweza kukumbwaga, kwa sababu wakati anapeana pesa kwa wizara, wizara ile inayopeana pesa inatumia pesa na hairudishi utumizi wa pesa vile wameweza kutumia pesa hiyo. Inakuwa kizungumkuti, wanampea wakati mgumu sana yeye wakati anapoulizwa pesa ilivyotumika, wakati waliotumia hiyo pesa walishindwa kwa akauntia. Sasa hapo tunasema kwa waziri wetu wa pesa, waziri wa finance ambaye alikuweko mwanzo alijaribu kiasi chake, lakini ameweza kusabotejiwa na serikali yenyewe. Sasa basi mimi ninauliza hili jambo kuwa ni lini serikali yetu kuu ya national iliweza kutuletea mzungu kuja kusimamia pesa zetu, ati waziri wa finance atoke kutoka ng'ambo awe mzungu? Ni kwa nini leo gavana wetu anatuletea mtu kutoka nje kuja kusimamia pesa yetu, na hali kambaye kumekosekana mtu ambaye Tana River, a person from within ambaye amebobea kwa masuala hayo ya pesa? Tunasema bunge lisimame, lisimame kidete. Bunge lisimame kidete, lihakikishe kuwa sheria inafuatwa. Hawa mawaziri ambao amewaleta saa hii, sisi tunasema hao mawaziri hatuwataka. Tunamwambia gavana hivi, gavana arudi chini, gavana akae na watu wake, apange listi mpya ambayo sisi wananchi tutaielewa. Na hii listi ya gavana ambayo ameileta pia ni listi ambayo haijachukua kaunti mzima. Tukija tukiangalia tunakuta wengine wamepewa nafasi tatu tatu, wakati hizi nafasi 9 zinaweza kila Kila kabila waweze kupata mtu at least mmoja.